Ladies and gentlemen, it's your boy Bama Bango, a boy from Ara Town. Leo tukiwa kwenye kile kipindi chetu pendwa cha mtaa kwa mtaa ndani ya Chris TV. Wewe ambao unatutazama au unatufuatilia mzee, usisahau kusubscribe channel yetu hii, kulike, comment na share. Naam, leo tukiwa tupo na mgeni mzee, mgeni kutokea pande fulani mbali na nchi yetu hii au mbali na mji wetu huu wa Rumonge. Mzee, mambo vipi?
Mambo fresh.
Uko sawa?
Ndio, niko poa.
Harakati.
Kazi tunamshukuru Mungu tu.
Karibu sana ndani ya Chris TV mzee.
Asante.
Naam, kwa majina
Mimi naitwa Gavan Bambis.
ya Governor Bambis. Governor Bambis ni jina ambalo linahusiana na nini labda? Linamaanisha nini?
Gavan Bambis ni jina ambalo nilipewa kwa stori za nyuma hapo nilikuwa bado na mimi ni mwanamuziki. Nikifanya muziki. Ni jina ambalo nilichaguliwa na producer ambaye anaitwa LY.
Ya.
Alikuwa anafanyia kazi Hot Record, ndo alinichagulia jina la Bambis. La Gavana pia nilipewa na msimamizi wa studio hiyo anaitwa Ngando. Ndo akanipea Gavan, LY akawa amenipea Bambis.
Ya. Oh, kumbe leo tuna mambo mengi ya kuongelea mzee. Tutaongelea maisha, tutaongelea mahusiano na tutafia kwenye muziki pia.
Ndio.
Mimi naamini kwamba wewe ni mtu wa harakati za maisha kutoka na kurudi mzee.
Ndio.
Kumbe hadi na muziki ushawahi kupitia.
Nishapitia.
Naam, changamoto zipi ambazo ulipitia kwenye swala la muziki wako labda? Tunaanza na changamoto za muziki alafu tutafika mbele zaidi.
Ndio changamoto ambazo nilizokutana nazo haswa kwenye mziki. Nilianza mziki haikuwa rahisi kwangu. Nilijaribu kwa muda mwingi nilifail, lakini kuna mabraza wawili ambao waliweza kunipea moyo na mimi nikaweza kufanya vizuri na nikajikuta kiukweli mziki wangu umekuwa wenye kupendwa na wenye kusikilizwa sana.
Ya.
Hivyo hivyo baada ya hapo nilikuwa mwenye kudharaulika kwenye swala la mziki, lakini nilipoanza kufanya kitu kizuri hata studio ile ilifika na nichukua na kufika naanza kunisimamia kwenye swala la mziki. Na tulikuwa tuko watu watatu. Tulikuwa mimi, Nodiske na Msamaria ya kwenye lebo ya Hot Records.
Ya.
Tukaanza tukafanya mziki na mambo yakawa shwari kabisa.
Oh, kumbe Governor Bambis alisota na kwenye muziki mzee.
Ndio.
Mimi naamini kwamba wewe ni mtu ambaye kutoka kurudi, kutoka na kurudi. Kumbe hapo awali ushapitia life ambalo ni bad mzee, life ligumu la muziki. Na ulikutana changamoto zipi kwenye muziki wako labda zipi?
Najua bro, kuandaa mziki na kuwakubalisha watu wasikie kazi yako na waipende ni changamoto kubwa sana. Unajua kuichukua mziki, umeufanya mziki kuleta mtaani watu waukubali na waupende, hasasa kupeleka kama vipindi vya redio mpaka waandishi wa habari wakubali kazi yako na ipitishwe kwenye redio, hiyo nayo pia inaomba nguvu na inaomba kujituma vile vile. Hizo ni changamoto ambazo tulienda tunapitia, hata media ambazo tulizokuwa tunaziomba ziweze kutusapoti kwa kipindi hicho, yani zilikuwa zikitudharau zikiona ya kuwa kuna kitu ambacho tunachokiweza, lakini tulipambana tukamshukuru Mungu. Lakini kwenye masuala ya life ndio aliweza kututenganisha pamoja na kazi hizo, tukaamua tuweze kuacha.
Oh, mimi niliamini kwamba ulikutana na kitu kizito kwenye muziki ndio ukaacha, kumbe ni maisha mzee.
Ya, ni life tu.
Na mpaka sasa maisha yalikufundisha nini labda?
Hadi kufikia muda huu maisha, na kwa upande wangu kitu ambacho mimi naweza nikakizungumza, naweza nikasema ya kuwa kuamua kufanya kitu unaweza ukaamua, lakini nyumaye kuna kile kingine kitu ambacho bado kinaamua wewe kuacha hicho kitu uweze kukifata. Mimi niliamua kuweza kufanya mziki, lakini maisha yaliamua mimi kuweza kuacha mziki na kuyafuata maisha.
Na ulienda kutafutia maisha sehemu gani? Kwa sababu wewe ni mtu ambaye tulikuwa tukikuona mtandaoni sana, ni kama bahati iliyopo ndani ya Chris TV.
Ndio.
Ukipost neno maji yameloa mzee, yameloa kwenye utafutaji wa maisha au vipi?
Okay, mimi nilipoachana na swala la mziki nilijielekeza nchini Nairobi. Nikaanza kufanya kazi yangu huko kama kawaida ambayo wengi wao wanayoijua ya kushona nguo.
Yeah.
Nilifanya kazi kwa kipindi cha mwaka mmoja, nikawa nimerudi nyumbani, tena nikawa nimerudi Nairobi. Na hivi tena ndo kwa mara yangu ya pili tena nimerudi nyumbani kutokea Nairobi. Nilipofika Rumonge hapa nyumbani nikaweza kupata mwaliko kutoka Chris TV ya kuwa tunaweza tukafanya kipindi kwa kuweza kuzungumzia changamoto fulani ambayo nimeweza kuzipitia kwenye maisha.
Yeah.
Na ndio kwa maana niko hapa Chris TV ili tuweze kuchakachua mambo hayo.
Yeah, na sisi pia tunaweza tukasema karibu sana ndani ya Chris TV kwa sababu Chris TV ni TV ambayo haina ubaguzi mzee.
Ndio, asante.
TV ambayo inampenda kila mmoja ambaye yupo kwenye industry yote hapa Rumonge yani, na mbali hata ya Rumonge.
Kabisa. Kabisa.
Yeah, Mr. Bambis, Kenya kunasemaje huko Kenya?
Ndio. Kenya kuko poa, Kenya kuko poa. Na kiupande wangu mimi naweza nikasema kuko poa, lakini kuna mwingine atakwambia hakuko sawa. Kwa kutokana na kila mtu ana zile changamoto ambazo anazipitia kwa kutafuta maisha. Mimi naweza kuwa nimepitia changamoto na nikawa ni mvumilivu. Na kuna ule mtu mwingine ambaye alipitia changamoto kutafuta maisha na sio mvumilivu, yanakuambia Kenya ni pazito, Kenya hakuna maisha, lakini mimi naweza nikakwambia Kenya ni pazito na kuna maisha.
Mimi naweza nikasema kwamba watu wengi huwaga wanatoka kutoka kutafuta maisha nje ya hii nchi Burundi, si ndio?
Ndio.
Waga wanajilaumu sana kwa nini wametoka, si ndio?
Ndio.
Na wewe hicho kitu umekizungumzia kwamba kuna baadhi ya watu ambao wanaweza wakaenda kutafuta maisha wakasema maisha ni magumu, na kuna wenyewe wanaenda kama wewe maisha ni fresh, si ndio?
Ndio. Ndio. Ndio.
Vijana wangapi ambao uliwapeleka Kenya na kuambia kwamba twendeni Kenya tukatafute maisha, maisha yako fresh, alafu mpaka sasa wanakuambia wapi mzee, kitu ambacho ulitufanyia sio fair, ni ili tungebaki nyumbani?
Kwa kusemesha ukweli, mimi kwa kumpeleka mtu Kenya sijawahi mpeleka mtu.
Kumshaurisha basi.
Kumshaurisha wako ambao nimewashaurisha wengi, lakini wanakuambia kipato bado hakijaruhusu. Kuna mwingine unaweza ukamshaurisha twende Nairobi, twende Kenya tukatafute maisha, na kwambia bro, tangulia, sisi tupo nyuma. Ushaona? Yaani anakuonesha ya kuwa kipato chake bado hakijaruhusu yeye kuweza kutoka. Sasa mtu kama huyo hauwezi ukavutana naye kwa kumwambia eti tutaenda kwa kinguvu, kwanza unakuja unakutanisha kwa upande mwingine hata kitambulisho bado hajapata. Inafaa maandalizi kama hayo aweze kujipanga ili aweze kunyanyuka.
Na tukimzungumzia Gavana Bambis ana miaka mingapi ndani ya Nairobi?
Mimi ni miaka miwili, miaka miwili.
Kitu gani ambacho ulikipata Nairobi ukakiona ni cha thamani sana kwako na ukafanya kitu ambacho watu wakashangaa?
Ndio, Nairobi mimi imenipea vitu vikubwa. Kiupande wangu mimi naweza nikasema Nairobi imenipea kitu kikubwa. Kuna vitu vingine ambavyo si vya kuzungumzia.
Ya, zungumza vile ambavyo unaona ni vyepesi lakini vyenye thamani.
Ndio, mimi nilienda Nairobi mwaka mmoja, mafanikio ya Nairobi niliyaona. Nikawa nimerudi, nikaja nikaoa. Ingelikuwa Nairobi ni kubaya, mimi nisingerudi.
Ya, kwanza tuseme hongera mzee. Kumbe tunaongea na Bambis hapa.
Asante.
Aisha hoa mzee.
Asante ndugu yangu.
Naam.
Ushaona? Nilipokuja mara ya kwanza nikakamilisha swala la harusi, kanibidi tena nishike safari kurudi Nairobi.
Ya.
Nilipofika Nairobi kwa raundi ya pili kuna hatua nyingine pia ambayo nimeweza kuifanikisha kwa hatua hii ya pili, na nyinyi pia mtaiona.
Ya. So unatushauri nini si vijana ambao hatujatoka kwenye huu mji wetu, tunaogopa kwenda Nairobi sababu tunaamini kwamba sijui Nairobi maisha ni magumu, kupata mia Nairobi ni kazi, kalikwenda kakarudi mzee, unatushaurisha nini?
Ndio, changamoto zipo pote bro. Na huyu ugumu wa maisha ni mfumo wa ulimwengu, si Nairobi tu wala si Tanzania tu, na maisha yako popote, ina depend ni kitu gani ambacho unafanya.
Yeah.
Ushaona? Kuna unaweza ukatoka hapo ufike Nairobi na upende Nairobi na useme heri nikae Nairobi kuliko kukaa nyumbani. Ushaona? Hata hapa pia tumeona life ni ngumu kutokana na nini? Sisi ni watu ambao tuna ule uzoefu wa kusema kuharakia kuamua chochote bila kukifikiria. Na ni sisi ni wale watu ambao tumetosheka kwa vitu vidogo, hatuhitaji vikubwa.
Yeah.
Tena tumezoea yale maisha, nikipata kidogo nikile asubuhi, mida ya mchana wazazi watajua yafuatayo.
Yeah. Ndo kawaida.
Ushaona? Sasa ukifika Nairobi, changamoto ambazo unazopitia hapa ndizo ambazo utakazozipata huko. Kuna kulala njaa Nairobi, na hata hapa bila kutafuta uwezo ukatumia bro.
Hawezi kula mzee. Natakiwa ufanye kazi ndo ule.
Ya, uwezo ukatumia. Ni lazima ufanye kazi ndo ule.
Yeah.
Hata na Nairobi ni hivyo. Alafu kuna kitu kingine ambacho huwa niliambiwa na bosi wangu huko kipindi nafika Nairobi. Mimi nilienda nikiwekwa kwenye akili Nairobi nitatoa ni pesa tu. Lakini akawa amenishauri akaniambia Nairobi nafaa utoe vitu viwili.
Yeah.
Pesa ama akili.
Vitu viwili, uwe na akili ndo kawaida.
Ukikosa pesa toa akili. Hiyo akili itakusaidia hata ukirudi kwenu. Na ukipata pesa hakikisha hata pia na akili umepata.
Yeah. Yani uwe na vitu viwili yani.
Ya, najua kipindi nilikuwa nipo hapa nilikuwa nafanya kazi ni ile ya kona kona. Yaani unapewa unampotea customer, unapewa unampotea customer.
Yeah.
Lakini nilipofika huko nikafunzwa, unapofanya kazi inabidi utulie ndani ya kazi.
Yeah.
Utulie ndani ya kazi, customer wakuzoee ukiwa ndani ya kazi, na ndipo wataweza kujileta. Na hiyo ilinisaidia na nikaona kweli faida ya kazi hiyo kwa muda wa mwaka mmoja, na nikija kutizama nimefanya karibia ya miaka 6 ni kwa Papa Rumonge, lakini hakuna chochote, lakini nikaja kuifaidi kwa mwaka mmoja, na nikao nimejutia ni kwa nini nilikuwa nikijaribu na kujaribu kuweza kuleta ujanja ujanja ndani ya kazi.
Upo hapa Rumonge. Hakuna chochote. Yeah, uliongea kuhusiana na swala la customer, si ndio?
Ndio, ndio.
Customer kwa Kiswahili watu wasiokijua ni wateja, si ndio?
Wateja.
Wateja. Sasa wateja, kuna mteja gani ambao ushawahi kuvumbana naye au kuvurugana naye kisa nguo huko Nairobi?
Kwa Nairobi ilikuwa ngumu kwa kutokana huko kuna manager. Yaani manager Customer anaingia, manager anaingia, nani manager anaingia kuonana na customer, wewe ni kukabidhiwa kazi, unafanya kazi tu.
Yeah.
Wewe yani hauhusiki na kuongea na customer.
Oh.
Yani wewe unahusika na kupewa kazi na manager na anakuelekeza namna ya kufanya kazi hiyo.
Oh. Oh.
Ndio.
Burundi je?
Kwa Burundi ilikuwa ngumu kwa kutokana unapewa shilingi 15,000. Yaani unalipisha pesa 15,000 kwa kutokana na ukame wa mfuko vile upo. Yaani ukipewa pesa 15,000 unaona kwa muda huyo ni kubwa, lakini inapofikia imekwisha unaanza kufikiria, je, vifaa nitavinunua namna gani?
Unaanza
Inakuwa sasa wacha nimkwepe, wacha nimkwepe.
kula nduki na maseke mzee.
Kabisa.
So waga kuna swali ambalo nimekuuliza hapo.
Ndio.
Waga kwenye mtandao wako nikiangalia IG, Instagram, nikiangalia TikTok, nikiingia Facebook, WhatsApp, unapenda kupost neno linaloitwa maji yameloa.
Ndio.
Lile neno lina maana gani? Waga mimi nashindwa kuelewa mzee.
Ndio, neno hilo kabla ya hilo palianza dunia ni mawese.
Duniani mawese mzee.
Ya, dunia ni mawese, lakini alijienda mjini sana. Maji yameloa ndo ameenda mjini.
Yeah.
Tafsiri ya neno maji yameloa, nilipoenda Nairobi nikaona nimefanikisha. Tafsiri ya neno maji yameloa, tafsiri yake ni nia imeingia panapo nia.
Oh.
Ya. Nia imeingia panapo
Yani kitu che, yani maji yameloa, yani kitu chochote kigumu lazima kiroani pakiwa pako maji.
kabisa kabisa.
Ya, nimekupata.
Ya.
So sasa hivi upo kwenye ndoa, si ndio?
Ndio.
Na Bambisi ule wa zamani tulikuwa tukimzoea na hivi ni tofauti.
Ndio.
Changamoto zipi ambazo unazitoa kwenye masuala yako ya mahusiano ya ndoa yako?
Okay. Kuwa katika ndoa si jambo lepesi bro. Si jambo lepesi. Hata kwa kipindi cha nyuma tulikuwa tukiwaona watu wanaoa, tunaenda tunafinya ubobo wao, tunasema huo bwabwa uko sawa, na sisi tafikia time tutaoa tuingie katika ndoa. Tulikuwa tunaona ni rahisi sana, lakini nilipoingia kwenye ndoa, ndoa imenifunza mengi.
Mambo ya
Imenifunza mengi. Na kwa upande wangu mimi nilikuwa ni mtu ambaye nilikuwa nafikiria oh, nitaoa mpaka nimeshakuwa na nyumba, niwe nimeshakuwa niko na gari ya kutembelea, kumbe Mwenyezi Mungu naye anakuvizia, oh ndio nikubariki.
niwe bilionea, kuoa ni kesho mzee. Ya.
Ushaona? Na kiukweli nimepitia changamoto nyingi kwa kuingia katika ndoa, lakini na baada ya changamoto hizo saizi naweza nikasema niko sawa kwenye ndoa na namshukuru Mwenyezi Mungu, mambo yangu yako sawa. Yako sawa kabisa. Yaani kwa pahali ambapo nimefikia ni pahali ambapo naweza nikamshauri mtu na kumtaka aingie katika ndoa. Lakini haiwezi kanifanya nitumie nguvu kumforce mtu ingia katika ndoa, kwa maana ambayo mimi ninayo kutana nayo kwenye ndoa, maybe yeye aweza akakutana nayo kwenye ndoa.
Ya.
Hapo sasa ndo pale ambapo kuna kuja ugumu mwingine.
Ya mzee Bambisi.
Yeah.
Nataka kwanza nikuchemshe bongo kidogo mzee.
Ndio.
Ya, mara ya kwanza unaingia kwenye ndoa yako, ile siku umetoka kupewa mkono, umekubali kuoa, ndio nimekubali kuoa.
Ndio.
Mama harusi umekubali kuolewa, nimekubali kuolewa, si ndio? Ni kitu gani ambacho ulijiweka kwenye akili straight, ukifika nyumbani utaanza kufanya?
Kwanza kiupande wangu mimi, kitu cha kwanza ambacho nilianza kukifikiria huenda kinaweza kikawa tofauti na kile ambacho nachokimaanisha. Shaona bro.
Mimi sijamaanisha chochote mzee, ndio maana nimekuuliza.
Kwanza siku hiyo kwanza siku hiyo ni siku ambayo ilikuwa ni nzito kwangu, kwa maana ni mara ya kwanza. Ni kitu ambacho nimekifanya ambacho sikuwahi kukifanya wala kukaa chini na mtu aweze kunieleza unapofanya ndoa ama unapokamilisha ndoa inafuata hii.
Yeah. Yeah.
Ushaona? Yaani kwa hapo nisiwe mjuaji sana. Nisiwe mjuaji.
Kwa nini sasa?
Kiupande wangu kwanza siku ile nilikuwa na stress moja. Nilikuwa na stress moja. Najua bro, mimi nilifanya kitu kama ndoa, nilikuwa sina committee.
Yeah.
Ilikuwa ni mimi peke yangu.
Toto moja mzee.
Yaani mfuko ndo ulifanya kazi. Siku hiyo nilikuwa na stress, watu wa magari. Hicho ni cha kwanza.
Yeah.
Walinikabako. Sasa kugawa mafungo mafungo, hii ni ya kitu fulani, hii ni ya kitu fulani. Hiyo ndo ilinipea stress kwa siku.
Yeah, ulipogawa mafungo na imani mafungo uliyamaliza hiyo siku moja.
Ndio, nilimaliza, nilikamilisha.
Kuna ile saa 10, saa 12, sasa ndio tunazungumzia saa 12 jioni kupanda.
Kula kombe.
Jamani mnamsikia na imani mnamsikia Bwana Bambisi. Anakuambia mara yake ya kwanza yeye kuingia kwenye ndoa, kitu ambacho alitamani sana akifanye mzee au akifanye kwa zaidi na zaidi, ilikuwa ni kula kombe.
Kula kombe.
Sasa sijui ambao unaituangalia hapo maoni yako ni yapi mzee, lakini kila mmoja na maoni yake kwenye masuala ya maisha.
Kabisa.
So Bambisi, una tushauri nini sisi ambao vijana ambao hatujaoa ili tufike tunafunga sasa swala letu la interview?
Ndio.
Kiupande wangu mimi kama gesi nilivyozungumza hapo awali, kukushauri kitu chochote kuhusu kwenye ndoa bro.
Kuna watu tunatamani kuoa, yani ndio pointi yangu mimi.
Ndio.
Kuna vijana ambao wanatamani kuoa lakini wanahofia kuingia kwenye ndoa. Ushatoa hoja, washasikia, lakini sasa kuna ule ushauri wa mtu ambaye mimi nahitaji kuoa sasa.
Ndio.
Unamshauri nini?
Ndio. Kiupande wangu mimi, kwa mtu ambaye anahitaji kuoa, kwa ushauri ambao naweza nikautoa, yani asichukulii ndoa ni kitu kizito. Hapana, ndoa si kitu kizito. Unajua yule yule ambao ulikuwa mkitania na yeye kwa barabara, mkiongea, mkipanga life yenu vile gisi itakavyokuwa, kama huyo huyo umeona ndio mtu ambao mnaweza mkakamilisha pamoja ndoto hiyo hiyo ambayo mliokuwa mnaipanga, ni jambo lepesi sana. Kitu kingine, kuingia katika ndoa na mtu usiyempenda, hapo ndo kuna kuja uzito. Lakini kama ni mtu ambao unampenda na ulikuwa naye kwa muda mrefu na mmeamua kuweza kupangilia kuingia katika swala la ndoa, changamoto inakuja kwenye swala ukiweka tamaa sasa kwenye ndoa. Yani umekamilisha ndoa na unataka hapo hapo niwe kama fulani. Kitu kingine ambacho huwa kinatuingiza katika shida, ambacho naweza nikamshauri mtu ambaye anataka kuweza kufanya ndoa ama kufunga harusi, astaki kutamani ati nataka nifanye harusi iwe kama ya Bambis, ama nataka nifanye harusi ishinde ya Bambis. Kabla ya kufanya yoyote, kaa chini na waliofanya, wakuambie ukitaka kujilinganisha na hii lazima utaingia hasara hii.
Unatakiwa kuinvest mzee.
Maana ndio, kwa maana kuna kile kitu unaweza ukapigilia mpango, unasema lazima ndoa yangu isimamie milioni 10. Hiyo milioni 10 bro, unaipigia ni kuwashibisha watu wengine na kuwafurahisha watu wengine.
Nyuma huko sasa.
Ya, unajua watafurahia kwa masaa. Kunako kucha asubuhi maneno yanaanza.
Yeah.
Tumesikia amekopa kwa fulani, amekopa kwa fulani. Heri ufanye kitu ambacho kinalingana na mfuko wako kuliko kufanya kitu ambacho ni cha kuwaridhisha watu wengine. Huyo ndio ushauri wangu.
Naweza nikasema kwamba asante sana. Na changamoto lingine kidogo nataka nikuchemshe kichwa mzee.
Ndio.
Ya, mfano umelala na mkeo, si ndio?
Ndio.
Mimi na imani Bambis ana mtoto.
Sasa nina watoto wawili.
Watu wawili.
Yeah.
Wa kike wote au wa kiume wote?
Wa kike wote.
Bambis amelala, si ndio?
Ndio. Ndio.
Umelala, unashtuka usiku wa manane.
Oh. Ndio.
Unajikuta wewe ndio umekuwa mwanamke alafu mkeo amekuwa mwanaume. Kipi unaweza ukafanya?
Sasa hiyo itakuja kwa njia gani?
Asio, unaelewa maana ya chemsha bongo?
Naomba kwanza nikuulize.
Lakini chemsha bongo inakuwa na jibu. Hapo sasa ni wewe, hiyo ni chemsha bongo. Sijaamini kwamba ni kitu ambacho kitakuwepo. Hiyo ni challenge.
Kiupande wangu mimi kwanza nitapiga kelele. Nitapiga kelele kwa maana ni jambo la ajabu bro. Ni jambo la ajabu sana.
Ajabu yake nini sasa?
Ati umelala wewe ni mwanaume, unaamka wewe ni mwanamke.
Ya.
Kwa hiyo sina jibu.
Afu mkeo ndo anakuwa mwanaume.
Kwa hiyo sina jibu.
Kwa hiyo utapiga kelele kwa sababu yani
Nitapiga nduru watu wakuje waje washuhudie kitendo hicho.
unaamini kwamba utafika unateseka ukiwa mwanamke?
Hapana, siwezi nikateseka, lakini itanipea wakati mgumu ya kuzoea na kuamini jambo hili.
Kuzoea labda. So tunashukuru sana kwa madogo ambao uliotupa hapa. So tunashukuru tena pia kwa kufunga safari na kufika ndani ya Chris TV.
Ndio.
Tunaweza tukasema kwamba una kipi cha kushauri Chris TV, TV ambayo ipo Rumonge, ipo Rumonge katikati center mjini mzee.
Ndio. Ndio.
Haukusumbuliwa na TV nyingine Rumonge tofauti na Chris TV mpaka wewe kufika hapa, si ndio?
Ndio.
Ya, nimekupigia simu sana.
Ndio.
Njoo mzee tufanye kazi, njoo tufanye kazi, si ndio?
Ndio.
Unaishauri nini Chris TV? Na imani umeiona Chris TV.
Ndio, Chris TV ni studio ambayo nilikuwa naifuatilia toka nipo Nairobi. Kazi zenu nazipenda. Ni kazi ambazo zipo makini, ni ofisi ambayo imepambania ndani ya mambo makubwa. Niliona hata mliandaa kikosi mkaenda kuwatizama kina Brother de Tamaa, na ni kitu ambacho kilifanya vizuri.
Ya.
Niko ninashuhudia tu ni mambo mengi ambayo Chris TV inayafanya na inazidi kuyafanya. Na hata nilipofika katika ofisi yenu nimefurahia mazingira vile gisi mmeweza kujipanga Chris TV, na imani kwa mwaka ambao unaokuja au miaka ambayo inayokuja Chris TV itakuwa namba moja.
Naam.
Yani kwa wengine tutabuni tuwe na TV, lakini kuna TV na kuna ma TV, lakini hii ndio TV Zingine zitafata zitakuwa ma TV.
Ya. Ya. Oh, naweza kusema kwamba shukrani sana.
Ndio.
Na mimi mtangazaji wenu hapa ni Bad Mabango, mwili mdogo sound ya bufa. Nikiwa na mwana Bambis na imani katoa maoni ndani ya Chris TV, anakuambia one day is beautiful, ipo siku.